Mchezo uliopita katika hatua ya makundi wawili hawa lilifungwa bao moja kipindi cha kwanza ambao lilikuwa ni la Kevin Wangaya, na mabao mengine yote yakafungwa kipindi cha pili. Raimu Mkinyange alifunga dakika 76, wakati Omondi Odhiambo Amres alifunga dakika 66. Itakuwaje leo kama dakika 45 za kwanza hatukushuhudia bao? Wako kwenye umiliki Kenya. Kibet amenyang'anywa mpira ule, nafasi kwa Ngorongoro Heroes kufanya kinachowezekana. Cha mkwaju ambao unakuwa ni goal kick. Anauma meno, aliwahi sana Sabri Dahari Omar Kondo. Ndio wanaandika CV zao hivi vijana hawa, na baadaye miaka kadhaa ijayo watakuwa na mengi ya kuelezea. Hapo utaielezea hospitali tu. Kibet, nafasi hapa kwa Kenya, weka mkwaju ule, umekaa kwenye kamba. Wow, wameforce, imekubali. Alisumbuliwa Adrian Kipchirchir Kibet, lakini akaja kufanikisha Hassan Beja Kisao, nyota wa FC Leopard ya Kenya, amewagusa panapo umma Tanzania. Wanawakumbusha maumivu Ngorongoro Heroes. Hassan Beja Kisao anawatanguliza. Hii hapa alibanwa Kibet, lakini akaja nayo nzima nzima. Hassan Beja Kisao aliwekwa chini. Lawrence Ouma Okot amewacha hoi. Ahmed Bakari Pipino, Ismail Omar Ali, Valentino Mashaka anacheza na Ismail Omar Ali. Pipino, Ismail Omar Ali. Huyu ni Lamek Elias Lawi. Wako kwenye umiliki Ngorongoro Heroes, wanawasachi Kenya ambao tayari wana bao moja. Tumbukiza mpira ndani ya box yule. Ngorongoro Heroes wanao kazi ya kufanya, wana level scoreboard. Bado wanaishi kwenye ndoto nzuri Ngorongoro Heroes. Wana level scoreboard. Valentino Mashaka Kusengama anawaambia stand up. Tanzania supporters hawapoi, wanarudi mchezoni Ngorongoro Heroes. Haijawa shughuli nyepesi. Ilikuwa hivi dhidi ya Uganda katika mchezo wa nusu fainali, wanafanya hivi katika mchezo wa fainali. Walijichanganya changanya Kenya, licha ya wingi wao bado hawakuwa makini katika eneo lile, na Valentino Mashaka Kusengama akasema hapana, tulieni hivyo hivyo. Uzoefu wa ligi kuu ya NBC, nyota wa Ruvu Shooting zamani na Geita Gold, kuta wachezaji wanne kwa upande wa Kenya, lakini mjadala unaendelea. Haya, wameanzishiana chia mkwaju ule, lakini inakuwa ni goal kick. Kumbe ulikuwa ni mpango kazi bwana, haukuwa mjadala. Kama hawajapatana hivi, kumbe ndio walikuwa wamepatana. Valentino Mashaka Kusengama kapiga ile free kick ambayo alianzishwa na Said Naushad Said. Nzuri sana ile move anaitengeneza Ngorongoro Heroes, tumbukizwa cross. Mashaka Valentino watafanya nini hapa? Achia Shekhan! Ni kama Musa anaichapa bahari ya Sham, wakatiza wana Israel wanakaribia kilele cha nchi ya ahadi. Ngorongoro Heroes, Shakan Ibrahim Hamis anaifanya Tanzania inatikisika. Aliiweka kwenye deep freezer ikapoa na kumtii, ikakaa alipotaka, akafungua mguu wake wa kushoto na kupeleka maangamizi Kenya. Mshindi wa kwanza ni Ngorongoro Heroes ambao ndio mabingwa, lakini Kenya ni washindi wa pili.
Automatically, na hao ndio wawakilishi wote hao wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati katika michuano ya AFCON 2025 kwa timu za taifa umri chini ya miaka 20. Na huyu ndiye mwanamwali walikuwa wakimpambania kwa dakika zote 90 ambazo zimeshuhudiwa katika uwanja wa KMC Complex. Kwa bashasha, sura ya tabasamu kutoka kwa mrembo huyu, anapeleka taji hili. Mambo mazuri yanasimamiwa na watu wazuri. Tuzo hizo zinawasilishwa, golikipa bora, lakini pia mchezaji bora, na medali zinapelekwa pale katika jukwaa ili ziweze kukabidhiwa na wanaostahili kuzikabidhi, amini waamuzi, mbele ya rais wa shirikisho la kabumbu pale Wallace Karia ambaye pia ni rais wa CECAFA. Yupo sambamba kabisa pale Hamis Mwinjuma ambaye ni naibu waziri kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ili pia yupo pale Waziri Ndumbaro ambaye ndiye mwenye dhamana, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Waziri na naibu wake wako hapa. Amos Emmanuel Wanjala anaiwakilisha timu kwenda kuchukua tuzo ile. Ni nyota wa Tarragona, umri chini ya miaka 19 pale Hispania. Yuko Tanzania akipeperusha bendera ya Kenya.
Then the next award is the
Nyota wa Kakamega ya Kenya, golikipa bora huyu wa michuano hii ya CECAFA.
best goalkeeper of the tournament, Ibrahim Barasa Wanzala from Kenya.
Ama hakika na istahili pongezi. Na nyota wa BK Hacken ya Sweden, ligi ya vijana pale, anakwenda kuchukua tuzo ya top scorer, ana mabao 6
Congratulations, John Dembe. And the award will be by Gerson Msigwa, the permanent secretary for the Ministry of Sport, Tanzania.
na tuzo yake itakabidhiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa. Congratulations to him. Sabri Dahar Omari Kondo, kijana wa Zanzibar anayekipiga KVZ, anakwenda kuchukua tuzo yake ya mchezaji bora wa michuano hii. Ni wapi tunamuona miaka 5 ijayo? Na anapewa tuzo ile na rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania, rais wa CECAFA Wallace Karia. Ni kumbukumbu iliyoje kwake, ni deni hili. Wenye mamlaka na wadau wa soka wanalo jukumu la kuhakikisha anasonga mbele huyu. Uganda ni washindi wa tatu, Kenya ndio wa pili. Kumradhi, wanakwenda japo si kwa furaha sana, pengine hawakudhani kwamba wangekuwa hapa, labda wanaamini wangekuwa wanasubiri kuvaa mshindi wa kwanza ama mshindi wa pili. Kwenda kupewa mikono ya pongezi na medali zao ambazo wanavalishwa na rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania Wallace Karia, mwenye dhamana ya michezo nchini Tanzania, hasa football iko chini yake Tanzania. Yeye ndiye rais wa shirikisho la soka nchini, anavalisha medali washindi watatu wa michuano hii, kivaa medali ya silver. Kenya ndio washindi wa pili, wanakwenda wakati huu kuvaa medali zao na wanaongozwa na mchezaji aliyewafungia bao katika mchezo waliopoteza huwa fainali, Hassan Beja Kisao, nyota FC Leopards ya Kenya, akiwa na magongo alikwenda nje, nafasi yake ikachukuliwa na Fabian Sheldon Odhiambo.
So Kenya under 20, you are welcome on the podium. Also, Kenya has been qualified for the AFCON finals next year, 2015.
Kwa heshima na upendo na fair play, wakasema akae mbele kabisa, akawe wa kwanza kwenda kuvaa medali hii. What a respect, what a fair play. Ni uungwana kiasi gani huu! Inafurahisha sana. Mpira ni zaidi ya maisha, mpira ni upendo, furaha na amani. Wallace Karia ndiye ambaye anawavisha medali hizi za silver. Shaba wamevaa Uganda, silver wanavaa Kenya, wakiwa washindi wa pili wa michuano hii. Zoezi litakalofuata ni mabingwa kuvaa medali na kukabidhiwa lile taji lao.
For 2025 AFCON finals. So Kenya and Tanzania will be representing CECAFA.
Medalist from CECAFA qualifier is Tanzania.
Vijana ambao wanaandika historia katika maisha yao.
So once again, Tanzania, welcome on the podium.
Nani atakuwa mbele wanajua wao.
The team captain should be the last person to go on the podium.
Said Naushad Saidi ndiye ambaye yuko mbele sofa, kijana aliyezaliwa Mbezi Mwisho pale, ni zao la Masia Academy, lakini pia JMK Youth na Kambiaso ndiye amekuwa kwanza kufika pale. Amezaliwa hospitali ya Mwananyamala, Dar es Salaam. Anavaa medali za dhahabu, gold medal. Sereli analibusu lile kombe linatamaniwa. Sharif naye anatamani, kila mmoja anagusa vile anavyopenda. Mwanamwali huyo Sereli hajaridhika, hajatosheka, amerudia tena na tena. Wanasindikizwa na mapiano, tabasamu pana kweli kweli kwa kila mchezaji ambaye anafika kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia. Katika nafasi hii hakuna ambaye anakuwa na huzuni. Kocha Charles Boniface Mkwasa anaandika rekodi nyingine. Aliwahi kuwapa ubingwa wa Tanzania, Tanzania Prisons akiwa kocha, ni kocha zamani wa Ruvu Shooting, Young Africans na mchezaji wa zamani wa National Team Taifa Stars. Ameiongoza kwa mafanikio makubwa sana Ngorongoro Heroes, na hili ni benchi lake kwa ujumla. Kale Ongala anaivaa, lakini anapewa pongezi Juma K Juma na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Medali ile anakwenda kuivaa pia Oscar Milambo TD. Yes.
Champion CECAFA qualifier.
Lamek Elias Lawi team captain ndiye ambaye amekuwa wa mwisho nyuma ya benchi kabisa.
Now,
Kijana ambaye makuzi yake ya soka aliyapata Bunda Sports Academy akiwa na umri wa miaka 4, ndio safari yake ya kabumbu ilianza pale Mara.
let me welcome the page of CECAFA. The CECAFA is present and the Minister of Sport will hand over the trophy to the team captain of Tanzania, Lameck Lawi.
Akajiunga KMC akiwa under 17 kisha under 20 mwaka 2021 anakabidhiwa ubingwa huo.
So, after this one, all teams will join on the podium for the celebration.
Baada ya KMC akacheza Copco FC ya ligi daraja la pili. Baada ya 2022-23 akawa Coastal Union, ni mchezaji bora chipukizi ligi kuu 2022-23.
So thank you, Honorable, on the podium. Now all the team, technical bench, you are most welcome on the podium.
Amekwisha kabidhiwa taji lile. Yes, rasmi Ngorongoro Heroes ni mabingwa wa CECAFA Under 20 2024. Wanawavua ubingwa kikamilifu Uganda baada ya kuwanyoa nusu fainali na kuwapiga majirani zao wengine.
Habari ndo hiyo, habari ndo hiyo.
Na hivi ndivyo ambavyo imekuwa ni heri kwao. Ni zawadi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, zawadi ya shilingi milioni 20 taslim wamepewa vijana he baada ya ubingwa.